Hajui chochote. Siku ya msiba mtu anashindwa kumzika dada yake kwa sababu pengine watamuua, wamehamaki. Mimi sina ubaya naye, wewe ndo mbaya, kasema na imetokea. Jamani, tunaambiwa kadhaba munajimu wa in kana muhiqqan sadiqan, muongo mpiga ramli, hata kama amesema ukaona imetokea, wanabahatisha tu. Usikubali kutizamiwa, we unapotoshwa. Na hii kutizamia inasababisha amani inakosekana, wanauawa walemavu, wanauliwa wazee, wanauliwa maalbino. Waislamu umekataza, unasema kumpa mtu amani katika viungo vyake ni jambo la wajibu. Kumpa mtu uhai, anayempa uhai mtu mmoja kana kwamba amewapa uhai watu dunia nzima. Mtume hutuba yake ya mwisho alisema, inna dimaakum, hakika damu zenu, mali zenu ni makosa kumwagwa, hamna uhalali wa kumaliza vitu kama hivi. Thamani ya amani. Na mkiiona nchi ina tunu ya amani, kwa mfano kama sisi Tanzania, alhamdulillah, tunazaliwa hatujai kuona vita. Muipende sana nchi, muwe na uzalendo, ni sehemu ya imani. Min alamati liman hubbul watan, miongoni mwa alama za imani ni mtu kupenda kwao, mkataa kwao mtumwa. Usikubali nchi iharibike kwamba utakimbilia nchi nyingine, hapana. Tena tizama utukufu wa nchi kama hii ya Tanzania. Hata wale wenye kuzungumza amani wanasema, jamani, huko kwengine kushachafuka, watu wote wanakimbilia hapa, na sisi tukiharibu tutakimbilia wapi? Kwa hiyo neema iliyokuwepo ya imani ya amani, mfano katika nchi yetu, itakiwa hata nchi jirani zitusaidie kutuambia Watanzania, jamani, msifuate nyendo zetu, nyinyi mko na amani ya hali ya juu. Na hii ni tunu, hii ni kheri. Na hii amani si kwamba sijui kaleta nani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo katuruzuku. Isipokuwa narudia kusema la tu'rafu neema, neema haijulikanwi illa bizawaliha. Ikikutoka neema. Mimi zamani nilikuwa na gari, wakati nilipokuwa na gari nikaja kushikwa na shida, nikaiuza ile gari, nilijuta. Ilipita miaka mingi nitafuta gari nyingine, nishazoea kwenda na gari, na vitoto na mke mjamzito. Siku moja na mke huyo tunapandishana kwenye bodaboda alfajiri. Nakumbuka kila siku ile gari yangu, niliona ni rahisi tu niiuze, neema ilinitoka. Waliomiliki nyumba wakauza, wakajua watanunua zingine, sasa hivi wanajuta. Walokuwa na neema ya macho ikawatoka. Angalia Mtume asema, idha btalahu Allahu abdun, anasema atakapojaribiwa. Inasema vipi hadithi? Idha btalaitu abdi bihabibataihi, yani ainaini, fasabara wahtasaba awadtuhuma aljanna. Katika riadha hadithi inasema idha btalaitu abdi, nitakapomuonja, nitakapomjaribu mja wangu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili. Imam Muslim asema yani macho mawili, ulikuwa unaona wewe, alafu sasa hivi giza, lakini ukawa na subira na istiqdamu alfadhail, insha Allah Mwenyezi Mungu atanilipa pepo kwa macho mawili haya. Mwenyezi Mungu atakuingiza peponi, kwa sababu ni mtihani mkubwa, unahitaji subira kubwa. Ambaye hana macho hajui chakula anachokila. Mtoto anayezaa anaambia tukafanana na mjomba wake, hata hamjui huyo mjomba tena. Ukizuka moto, watu wanakimbia moto, yeye ndo anaukimbilia. Alokosa macho anakumbuka. Na sisi ambao Mwenyezi Mungu ametubarikia amani katika nchi kama hii, wallahi tuitambue kabla haijatuondoka, na tuombe ile dua kama Mtume alivyokuwa Arafa, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'ma, Mwenyezi Mungu nakuomba uniondoshe neema. Tena faidha kunta fi ni'ma far'aha, ukiwa katika neema ichunge. Tuko katika neema ya imani na amani, itakiwa tuichunge. Tena wadumi bishukrin ilahi, tudumishe kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimshukuru anaongeza. Lakini pia tukae mbali na kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimwasi ataleta makombora mengi, anaweza akaondosha. Wa inna Allaha sari'un niqam. Kwa hiyo sasa amani ni kitu ambacho ni muhimu, mtu kupata amani katika viungo vyake.
Kwa hiyo kuanzia leo mtu yoyote akikwambia njoo nikuangalizie matatizo yako, mwambie hapana. Kuangalia si solution, mimi niondoshie tatizo kama unaweza, na kwa njia za halali, pana kupiga ramli, makosa. Kwa hiyo sehemu ya pili, binadamu apewe amani ya viungo vyake. Amani ya viungo. Kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Muljim. Sayyidina Ali aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atadri shaqiyul awwalina wal akhirin, wewe unamjua muovu wa mwanzo na wa mwisho, unamjua wewe? Asema naam. Muovu wa mwisho ni mtu mmoja anaitwa Qudar ibn Salif idh ba'atha ashqaha, pewa jina baya kabisa. Alivyotumwa muovu wao ni yule alomuua ngamia wa Nabii Allah Saleh, yule ndio muovu ya Rasul. Ambia naam, lakini muovu mwingine ni yule atakayekuua wewe. Na Mtume kamwashiria fulani ndo atakuua wewe, huyu ndo muovu wa mwanzo na wa mwisho. Na huyu alikuwa ni Abdullah bin Muljim. Siku moja amesimama anatoka msikitini, Sayyidina Ali asema hadha qatili, huyu atakuja kuniua mimi huyu. Mtume kishasema. Mwambie lima la taktulu, sasa si umuue. Mwambie sasa vipi nitamuua na mimi hajaniua? Sharti mtu anayekuua umuue, lakini mimi bado hajaanza. Na kweli huyu bwana hatari ya Sayyidina Ali ilipitia mikononi mwake. Sahaba waliona uchungu, walimkamata Abdullah bin Muljim, wakatoa maamuzi wa mkate ulimi. Wewe unamuua khalifa, unamuua Ali wewe. Wakamkamata hata akakatwa ulimi. Akasema wailakum, jamani, ole wenu, ole wenu, viungo hivyo ni wenu tu, lakini acheni ulimi wangu mpaka saatu sufur, ule muda roho yangu inatoka, nimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwachia ulimi wake. Kwa hiyo Uislamu umetizama amani katika viungo. Na sehemu ya tatu, Allahu Akbar, amani katika mali ya mtu. Mali ya mtu mabwana ipewe amani, isiibiwe hata shilingi moja. Zamani Zanzibari tunaojua sisi, ilikuwa mfuko ukidondoka bandarini, sokoni, unatangazwa redioni. Leo hii mtu anaokota pesa na anaona ni mali yake. Sio kuokota pesa msikitini. Angalia kama sijakosea, itazameni kama kuna saa. Kama kuna saa utakuta imepigwa nondo yani. Sasa ikiachwa hivi hivi lazima waibe. Watu wanaiba mpaka msikitini. Simu ichaji vibaya uone. Hao makameramani wenyewe nikwambieni, wakati nasali kamera zao wameweka huku, waweke nyuma uone habari yake. Kigeuka hivi watu washaondoka nayo. Watu washaondoka nayo. Wizi ni mbaya. Angalia, kuna mtu mmoja siku moja alimuona mtu ana mwizi mwili mkubwa hivi, alipokuja akampora simu yake, akaanza kukimbia. Kumbe yule mtu sio mwili wa kawaida, mtu wa mazoezi. Akaanza kumkimbiza mwizi wake. Tena ile kumkimbiza hapigi kelele. Unajua mtu akikimbiza kimya kimya, huyo sio mtu mzuri, hata hataki msaada. Mwizi kakimbia akachoka, akitizama nyuma, yule bwana anambia, blaza twende. We twende tu. Mwizi akaona hapana, huyu si mtu mzuri. Katafuta nyumba, kajichwaka, kaingia ndani, kaenda kukaa kwa sebleni, sitting room, anahema. Na yule bwana naye kaingia nyumba ile ile, naye katafuta sehemu yake amekaa. Mwenye nyumba mwenyewe ni mzee kibabu. Mwizi kasema hapa siponi, huyu babu atasaidia kweli? Mzee akasema vipi vijana, kuna tatizo? Yule bouncer anamuuliza mwizi, oye brother, niseme au utasema? Ambia sema wewe. Akaambia mzee wangu Hakuna tatizo kabisa, hakuna tatizo hapa. Amani, anampa amani ya uongo. Angalia thamani ya amani. Mwizi ataka amani, ambia mzee wangu hapa amani, wallahi amani. Isipokuwa huyu bwana huyu ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Mwizi katoa macho, baba mmoja mama mmoja, ila mdogo wangu kidogo amepata na mtihani wa akili yake iko sawa. Sasa tulikuwa hospitalini kule Mirembe akitibiwa akili. Wakati ataka kupewa matibabu kakimbia. Dokta kanambia siwezi kukimbia, nenda mwenyewe kamkamate mdogo wako mlete. Sasa ndo nilikuwa namkamata, alhamdulillah kaingia hapa, naomba unikabidhi mdogo wangu nimpeleke. Mwizi kakataa, sema muongo, mimi mwizi, mwizi mimi, na simu yake hii, anaomba amani. Akamwambia brother, kama nilivyokuambia huyu si mwizi, si nilikuambia? Twende mdogo wangu, mimi mwizi blaza, mimi mwizi bwana. Anang'ang'ania, anaomba amani kwa sababu anajua atapoteza viungo. Yuko mwizi siku moja aliiba kanda mbili msikitini. Alivyoiba watu wakamkimbiza, wakamkamata, wakamleta mpaka hapo nje kwenye kulateni, kwenye shurfa, kwenye kordo ya msikiti. Akaanza kula mitama, wajaidina nao, piga kweli kweli, piga kweli kweli. Mwizi akaona hata apigi kelele. Mara imamu katokea nje, alipotokea, inna lillah, mnafanya nini mashekhe mbele ya msikiti? Ambia shekhe, huyu ni mwizi, aliiba viatu. Hawa ndio wezi wa viatu hawa, kila siku watu wanalia viatu. Ndo tukamwona ameiba, alikuwa anajaribu kukimbia, tukamkamata, tukaona tumlete msikitini, raia wasije wakaona, tuje tumpige huku msikitini. Imamu akasema, mnachokifanya sio kitu kizuri. Inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, mambo mazuri na mabaya yote Mwenyezi Mungu kayaandika, yamebainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kishasema, wa idha qataltum fahsinul qitla, mnapopiga mnapoua muue vizuri, mupige vizuri. Sasa huyu ni ndugu yetu, hivi mnavyompiga hivi, mwizi katulia, anajua anapewa amani, mnamkosea, hamumpi haki yake. Huyu haki yake mpitisheni huku kwenye mimbari, tumpige kimya kimya, tumpige kimya kimya watu. Mwizi kalia, kumbe hata amani hata imamu ameshindwa kumpa nini? Kumpa amani. Amani mabwana, amani ni kitu muhimu. Kuna msikiti siutaji, nikiutaja mtaujua, lakini msikiti huo mimi nimeshuhudia. Ni msikiti umeandikwa zima simu yako, na watu hawazimi. Akasema, bwana, simu yako ikiita tunakata sala, tunakukumuta. Basi kila mtu mmoja anaangalia, we simu umezima kuletea matatizo. Amani. Mzee mmoja wakati anasali simu yake ikaanza tir, tir, tir. Kwani alisubiri watu wamesujudu, kakimbia juu ya viuno vya watu. Shekhe, watanipiga waniue bure hawa viungo. Angalia umuhimu wa amani, watu wanakimbizana msikitini. Baadaye wenyewe wakasema, jamani, ili jambo la kuwakumuta watu gumu. Hivi sasa simu ya mtu ikiita tunakunyang'anya simu. Sawa jamani, nini mtapataje ujue hiyo sehemu? Na mpaka leo sheria hiyo inaendelea. Sasa kuna mtu mwingine akinyang'anywa simu anakuwa mtata. Sasa yule mtoto mtata anapigwa na makofi na vibao. Kwa hiyo simu yako ikiita usisubiri kuambiwa shekhe lete simu. Ukiona tu imeita, toa simu. Basi swala ikaswaliwa sehemu pale, imamu huku anaendelea, simu ya yule bwana ikaita, na mtu mwingine ikiita anajua kuizima ataharibu swala, basi kaiacha simu imevuruga. Baada ya sala, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah. Maskini ni simu ya mzee. Haraka haraka, shekhe, simu hii hapa, hii hapa. Wakamwonea huruma pia, basi mzee. Basi mzee. Manake amani. Kwa hiyo amani ya moyo ni muhimu, amani ya viungo ni muhimu.
Lakini pia mtu kupewa amani ya mali yake. Mali ya mtu haina haki ya kutumia hivi hivi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha, kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama, hata mfanyakazi ataulizwa juu ya mali ya bosi wake. Wengine wanaibia ibia mpaka mabosi wao. Dereva anaiba mafuta, anachukua semi anapeleka nje mpaka anawekewa ving'amuzi na kamera, wanaiba iba tu, wanaiba mali ya mtu. Ni makosa makubwa, hiyo ni dhulma. Muislamu wa haki na wasawa atoe mali juu ya kitu cha mtu. Wanawake watoe amani katika mali za waume zao. Hakuna ruhusa ya kuidhuru mali ya mtu. Waislamu, mabenki yatizame hilo, yatoe amani katika miamala ya watu, wasizulumiwe watu. Ni makosa makubwa, haki ya mtu. Eneo la nne la kutoa amani ni mtu kumpa amani, tena si kwa khiari, kwa lazima ya familia yake. Mtu apate amani kwamba nikitoka nyumbani sasa hivi mmekuja kuswali, nyumba uliopanga umehakikisha ndani ya nyumba ile kuna watu ambao familia yako wataiheshimu. Huko ulikotoka mke wako umehakikisha umemwachaje mazingira yale. Mara nyingine umepanga na msela, unaona amani inakosekana, kwamba atakosesha amani ya familia yangu, unamwambia waifu wako, naomba utoke, au naomba usitoke nje, kaa humu humu, japo ni chumba kimoja. Kwa nini? Huyu msela leo hajaenda kazini, atanivurugia huyu, usiende. Kwa hiyo kila mmoja alipotoka hapa, amani. Wakati mimi natoka nyumbani, kuna funguo nazichukua, kuna kufuli lisifungwe, waliyadhu billah, kukitokea kitu kibaya, moto, pengine mtu kakimbia na funguo zile. Kwa hiyo nikitoka geti liwe open, manake naisalimisha familia, nataka amani. Leo familia yangu iko safarini kutoka Kenya, baadhi ya familia yangu nimehakikisha ni nani anawaendesha barabarani, amani. Kwa hiyo pia vile vile kumpa mtu amani ya familia yake, Uislamu jambo hili umesisitiza. Mpe mtu amani ndani ya familia yake, akitoka akisafiri, akienda popote, mhakikishie kupata amani. Ili ni jambo la lazima, sio jambo la khiari. Na ndio maana uvunjifu wote wa amani Uislamu umeupiga vita. Kubeba ovyo ovyo silaha mbele za watu, kaja hapa umetushikia majambia, unatutisha. Usimwashirie mtu na kitu cha kuumiza, sio unamtesti mtesti tu, umeona hii bunduki hatari hii, haifai, haifai vitu hivi vya kuficha ficha hivi. Amani ni kitu kimoja muhimu sana. Na sehemu ya tano ambalo si jambo la lazima, si jambo la khiari, la lazima, ni kumpa mtu amani kwenye heshima yake. Una ruhusa ya kumvunjia mtu heshima, hata awe mlevi, hata kama kajivunjia mwenyewe heshima, mpe heshima yake. Anzili nasa manazil. Jamani, riba ni dhambi mbaya, dhambi mbaya, na itaunguza watu wengi, na ukifanya riba hutajiriki. Fa inna riba wa in kathura fa inna masirahu ila kulli. Riba hata uione inaongezeka, kwa sababu haina baraka, inaelekea kukuponza na kukufilisi, na dhambi yake ndogo kuzini na mama yako. Lakini dhambi ya kubwa kabisa ya riba ni kuvunja heshima ya mtu Muislamu mwenzio bila ya haki. Usimtukane, usimbeze, usimnyanyase. Hasa ukimkuta sehemu ya watu wanaomheshimu, muongezee heshima yake, usivunje heshima ya mtu. Usimuite mtu kwa majina asiyoyapenda. Leo tuna tabia za ajabu kabisa. Kuna mtu eti ni imamu afu anaitwa Imamu Bonge, White, Tolu. Majina gani haya tunaitana? Cha usiku, cha upele. Umeona? Mpe mtu pia. Na Dar es Salaam ina vituko hii. Jina kama ulipendi ndo unang'ang'aniwa kuitwa jina hilo. Yaani ukiitwa jina kama ulipendi, jifanye unalikubali, litapungua. Lakini ukilikataa ndo limeshika shekhe. Wallahi mimi nilishashuhudia sehemu Mtu mmoja anaitwa Shetani, fundi pikipiki. Wewe mwanangu Shetani vipi? Nikamwambia ah, poa mwanangu. Nikamwambia shekhe, unaitwa nani? Ah, mimi sipendi bwana, smind yani mwanangu, yani ustazi bwana niita Shetani. Masela wanatabu, Shetani anaitwa. Nikamwambia sasa wewe usiishwe shetani, wakuite shetwani kabisa. Wewe unaridhia vipi? Ambia sitaki bwana, nishapigana, lakini wananiita shetani hapo mara hapa tu. Maskini kijana tu fundi bodaboda, fundi shetani yeye. Ana basi nilimpelekea pikipiki, nikamwambia kama unaitwa shetani ndugu yangu, sikupi pikipiki yangu, pengine una ushetani. Alafu maskini kumbe anaswali. Humu vijiweni humu tunabadilishwa mpaka majina, unaitwa Chepe, unaitwa kadha. Kwa hiyo Uislamu umetizama kuto kuvunja heshima ya mtu ni mwiko. Sawa jamani Waislamu, usivunje heshima. Saa nyingine mtu anavunja heshima ya mzee anamzaa. Ndio maana tunanyimwa baraka, tunanyimwa kheri. Mtu anavunja heshima ya mzazi wake, mtu anabishana na kutukana na mzazi wake, atukana na babake, anapigana na babake, anamshikia panga babake. Basi sambamba na hivyo, hata viongozi wawe wa kidini, wawe wa kimamlaka, wawe wa kiserikali, midam Mwenyezi Mungu kawapa sifa ya uongozi, tuna haki ya kuwaheshimu, na ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alimwandikia Kisra Kaisar barua, akamwambia min khalifati rasulillahi ila kalbi rum. Barua hii imetoka kwa mwanafunzi wake Rasulullah, alafu inakwenda kwa mbwa wa Roma. Yule mfalme lilimtachi, akasema Muhammadi mwenyewe, watu kama sisi, akitumia ujumbe anataja vyeo vyetu, huyu kijana wake ndo aniite mimi mbwa, ananitaje mbwa mimi, mimi mbwa. Akasema sasa namfanyia ufedhuli, lakini hakuweza. Kwamba kuonesha tu athar, heshima ni kitu muhimu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaingia Fathu Makka pale, ameingia na askari zaidi ya 10,000, ana uwezo wa kufanya chochote. Mahasimu walompiga kina Abu Sufyan radhiallahu anhu kabla hawajasilimu wako pale, lakini ndo wazee wa mji. Mtume asema atakayekimbilia nyumba ya mzee Abu Sufyan fahuwa aminun, mpeni amani. Atakayekimbilia nyumba ya msikiti mpeni amani. Atakayeingia nyumba ya mzee fulani, na yule mzee ni mshirikina na mzee si Muislamu. Mtume, angalia jamanini, hawa ndo wagomvi wake, lakini umri wao na mtume hawaendani. Wanamzaa mtume, mtume ni bwana mdogo, wanamuona, akawapa heshima na ushirikina wake. Alikuwa hataki na ushirikina wao, alikuwa hataki kuvunja heshima zao. Kwa hiyo kumpa mtu amani kwenye cheo chake, kumpa mtu amani kwenye heshima yake ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Mfano wewe ni bosi, una mfanyakazi wako umemwajiri, alafu ukamtembelea nyumbani kwake, ule ubosi wako uache kule. Tena ukifika kule, angalia, siku moja si tulisafiri, tulienda Pemba tu juzi, tukakutana na shekhe wa mkoa ule wote. Baadaye aliamua kututembelea katika zawia yetu, alisema maneno makubwa mazuri. Manake tukienda tukimuona, qumu lisayidikum, tunasimama tukimuona shekhe kashakuja, shekhe wa muhafadha wa mkoa katukaribisha katika mkoa wake. Lakini akitutembelea akasema, mashekhe msisimame, na kile cheo changu nimekiacha huko, nimekuja kama mimi fulani, kwa sababu na mimi nina haja ya jambo. Sasa hivi nyinyi ndio wakubwa wangu, maana yake sisi tupo chini. Angalia watu wa protocol hawa. Kwa hiyo na wewe ushakuwa bosi, Unataka mtu uonekane bosi mpaka kwa mkewe, unavimba namna kama hii? Hapana. Heshima, kumpa mtu amani katika heshima yake, katika cheo chake. Hasa ukikuta kuna watu wanamheshimu. Kuna baadhi ya watu mtu anamwambia hivi, nitakupiga makofi na babako aniambii kitu, wewe fedhuli, nitakutandika mbele ya mamako mimi, na mamako akija naye nitatandika. Haya makosa makubwa, makosa makubwa. Angalia, kuna mtu mmoja mpaka leo simpendi, japo najitahidi kumpenda, simpendi lakini najitahidi nimpende. Kafanya kosa dogo tu. Yule mamangu mimi ambaye namuita mama, yeye anamuita jina lake anamuita tu hivi hivi. Lakini kuna mwingine ni ustadhi, ni mzee wetu, nampenda na siwezi kuacha kumpenda, lakini kafanya mambo yanasababisha simpendi tena. Siku moja anakuja hapo markazi, mashallah Sheikh Uthman, tukapigana makamama. Vipi Sheikh? Ngambia alhamdulillah. Vipi mama yetu anaendelea vizuri? Ngambia naam, anaendelea. Aliniambia neno hilo simsahau, kanivunjia heshima. Anaambia Sheikh, una fikra gani juu ya mama yako? Nikamwambia ipi? Tafutie mume. Nikamwambia shetani we. Unawezaje kuniambia maneno haya? Una heshima wewe. Wewe una heshima. Una heshima. Kilinikaa kitu hapa. Si kila ukweli unafaa kusemwa. Mpaka uniambie nifanye fikra tumtafutie mume. Nikamwambia wewe umerogwa wewe. Ustadhi hauko sawa wewe. Shekhe dini. Nikamwambia hamna shida, mtafutie mume, lakini na wewe si una mama, mama yako mimi nitamuoa mimi. Ah, mamangu bibi yako wewe. Nikamwambia mabibi ndo wanajua kulea. Ambia Sheikh tusichokozane. Nikamwambia ndo ule mkuki kwa nguruwe kumbe. Huwezi kusema vitu kama hivi. Huwezi kusema vitu kama hivi. Na siku nyingine nikamsikia mamangu mwenyewe anataniwa na mwanae, mama wewe kuolewa ni mtu mzima. Ambia huyo mume akija na mchoma moto, na mchoma na chai ya moto, mimi siolewi tena. Basi nikafurahi za olewi, olewi. Unanielewa vizuri? Oh, yasikie hivi hivi. Sasa hata baadhi ya kina mama sawa, eh? Wavumilie ndani ya ndoa, washakuwa na watoto wakubwa, leo wanaolewa, leo wanaolewa, wanavunja heshima za watoto wao, japo ni kitendo chema, lakini wanakifanyaje? Na wengine hawaolewi, wanastareheka tu. Makosa makubwa, makosa makubwa. Kwa hiyo kumpa mtu amani kwenye heshima yake ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Leo tumezungumzia amani. Hapo ulipo usidhuru amani ya moyo wa mtu. Hapo ulipo usidhuru viungo vya mtu. Hapo ulipo usidhuru mali ya mtu. Hapo ulipo usidhuru heshima ya mtu wala familia yake mtu. Haya ni maeneo muhimu. Hata wewe maeneo haya matano kama yana amani ya kisawasawa, we ni katika mutanaiman, ni katika watu wenye kuneemeka. Nani hataki kupata amani ya moyo? Yupo? Mnajua kwa nini kuna depression, wasiwasi? So watu wanaharasiana. Mtu akikuharas kila saa, shekhe, nitakufunga na ngoja nipige simu, nitakuonesha, nitakuonesha kaka. Wewe unamuona ustadhi wetu anatembea mpaka rungarunga usiku, unaona mchezo. Amani ya moyo, amani hakuna, hakuna amani ya moyo. Nani asopenda amani ya moyo? Nani asopenda amani ya viungo vyake? Ushai kuendeshwa na bodaboda mwenye bange zake we? Eh? Kila kile baba nishushe, nishushe, nishushe. So unajua hapa tutakata miguu, tutavunja mkono. Unaogopa bodaboda ili nusu nusu tukoswe koswe. Amani ya viungo kila mtu anapenda. Amani ya mali, angalia ukiwa na pesa unavyozificha.
Alafu ghafla ukute mtu kaziiba, anakusawijisha. Nani hapendi amani ya familia yake? Nani hapendi amani ya heshima yake? Kwa hiyo malaika walisema tunahofia hawa watafanya ufisadi, kwa sababu Uislamu mzima ni amani. Kwa hiyo yule ambaye hapendi amani yuko nje na Uislamu, na Uislamu mambo yake yote ni amani, amani, amani. Ndani ya sala tunataja sana amani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hatuingii peponi sharti tupendane, na hatuwezi kupendana ila kwa jambo alotujumlisha, kupeana salamu. Sawa eh? Assalamu alaikum. Lakini pia alipofika Madina alituambia tulishane, tuswali usiku na tupeane amani, salama. Lakini pia usiku ulioteremshwa Qur'ani tuliambiwa salamun hiya hatta matla'il fajr, ilikuwa amani. Lakini pia Mtume alipokwenda Isra wal Mi'raj, Mola wake alimpa maamkuzi ya amani, ambia salamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo amani, amani, amani. Hata salamu yetu Waislamu ni amani. Siku moja mtu akaja msikitini, alipokuja msikitini akasema assalamu alaikum, Mtume akasema ashara. Akaja wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah, akakaa akasema 20. Akaja watatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Mtume asema 30. Nini maana yake? Asema amani hii, huyo aliotoa salamu mara moja alipata thawabu 10, huyu 20. Mara sahaba mmoja katoweka, yule bwana kaenda kuchukua udhu au wapi? Ndio kaondoka. Hebu mfuateni, kaenda wapi? Yuko bombom kule sokoni, kila mmoja asalamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum, yani kutakiana amani, amani, amani. Amani ni jambo la lazima. Ndio maana anayeanza kumpa mwenzie salamu yuko mbali na kiburi. Mtume anasema anayeanza kumpa mwenzie amani, makeni amani, assalamu alaikum, wewe una mbali na kiburi. Na ndio maana kwa sababu hii ni amani tunaiomba, mtu akikusalimia salamu alaikum, kuitikia ni jambo la faradhi, na usipoitikia unamtia aibu, unapata madhambi. Amani, salamu. Mtizame Sayyidina Ali ni mdogo, Sayyidina Umar ni mkubwa. Sasa adabu ya salamu, mdogo amsalimie mkubwa. Basi Sayyidina Ali kila akikutana na Umar hamsalimii mpaka Umar yaanze. Ile Umar ile kamkera, akaenda kumsemea kwa Mtume, angalia huyu bwana mdogo, yani hanianzii salamu mpaka nianze mimi, kwa nini? Sayyidina Ali akaulizwa, kwa nini unafanya hivi? Ambia, kwa sababu Mtume umesema anayemwanzia mwenzie salamu Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Sasa mimi namtakia kheri Umar akajengewe ile nyumba. Ah, kumbe ananipenda bwana. Da, hebu angalia. Alikuwa na roho nzuri, anamtakia kheri, sio kwa jeuri jeuri. Lakini mimi na wewe kimya, na kati ukirudi nyumbani itakiwa utoe amani, salamu alaikum. Wewe unasubiri usalimie wewe, alafu ukiona kimya ambia nyewe wajeuri siku hizi amsalimie. Hata ukiwa shekhe nyumbani hakuna mtu, toa salamu. Ukitoa tu salamu alaikum, mashetani wote kama ni usiku asema la mabita al-yauma wala asha, hawabaki mashetani humo. Tumefahamiana vizuri eh? Tupate ni adhana inshallah. Falyuadhin muadhinun. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, ni muhimu sana. Ndio maana dua hii baada ya adhana ni kumwombea sehemu nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wab'athuhu maqama mahamuda. Kuna chumba kizuri peponi kinaitwa Mahamuda, baadhi wanasema hivyo. Kwa hiyo ni amani tu. Anayemwombea Mtume dua baada ya adhana anasema halat liya shafaati yawm alqiyama. Mtu hujihalalishia ule uombezi wangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Waislamu, cha kwanza kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mambo ya uchaguzi katika nchi yetu yakija, tuombe huo uchaguzi wa haki. Lakini pia sisi kama Waislamu tujikite sana katika dua, wamalize mambo yao ya uchaguzi yapite, lakini wafanye watakavyofanya, isitokee kuharibiwa nchi yetu, kwa sababu miongoni mwa mambo yanamsababisha mtu kufanya hijra pale mtu ambapo hana sehemu nzuri ya utulivu kumwabudu Mola wake, hapati amani. Kuna baadhi ya watu wanaficha imani zao kutokamana na amani walioikosa. Kwa hiyo ukipata sehemu unamwabudu Allah kwa wasaa, muombe Mwenyezi Mungu akudumishe mpaka pumzi yako ya mwisho. Kwa hiyo na sisi tuna haki tuombe Mungu apite atakayepita, lakini tunamwomba Allah amani. Sisi inayotulisha si siasa, ni sababu. Anayetulisha sisi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi wenyewe kama Waislamu tuwe watu wa mstari wa mbele. Tukiona watu wataka kufanya fujo tusikubali, hata kama ni Waislamu wenzetu, hata kama ni Waislamu wenzetu. Lakini pia misikiti yetu ihubiri amani, wala sio sehemu za siasa humu. Kuzungumza mazungumzo ya kidunia dunia ndani ya misikiti yanakula mema yetu. Hapa ni qala Allahu qala Rasulullah. Na kuna tabia inatokea tokea, mtu mara nyingine anakuja kuja kuomba kura huku misikitini huku, sawa eh? Anakuja kuomba vitu kama hivi, na hata wakipata wanatuhadaa. Nani alikuja msikitini hapa akatuomba? Baada ya kutuomba tukaona alivyopata kweli msikiti kausaidia. Hata ukimpigia simu hapokei. Wabunge wengi wamepita, madiwani wengi wamepita. Safari hii msituchezee, ila sisi msimamo wetu kumwomba Allah amani ya nchi tu basi. Tunamwomba Allah amani ya nchi. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo sisi tumwombe Allah amani, na mtu yeyote ambaye Allah kamtanguliza tusimtukane, tusimtukane, lakini sisi tunamwomba Allah amani tu ndo cha msingi, na sio amani kwa sababu ya uchaguzi huu tu. Maisha yote ya dunia mpaka iishe, tunamwomba Allah Tanzania isitokee vita, kwa sababu tunayaona mengi. Naumia sana mimi wallahi, vitoto vidogo vya Kipalestina vinakufa kwa njaa na wanauawa bila hatia. Niliona video moja, dada mmoja mzungu anafurahia, anasema mpaka sasa ashaua vitoto 100 vya Kipalestina, ila anasema anasikitika ameua wakubwa wakubwa, anataka vile vidogo vidogo ndo achinje. Yani vile alivyoua bado hajaridhika. Huu ni unyama mkubwa sana. Angalia vita Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alifungiwa miaka 3 kwenye pango. Angalia athari ya vita, Mtume alipigwa majambia mpaka meno yameng'oka. Wajua ilifikia stage Mtume shajja wajha, shoka limepasua sura yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume, amani haipo. Binti yake Zainab kapigwa mkuki wa tumbo, ana mimba, ana mimba. Mtume kapata tabu. Kwa hiyo hivi vita tunasema sema, sisi tunasema atakayetuamshia fujo Allah mlani, amweke mbali, amweke mbali kabisa. Kwa hiyo kila mwanasiasa, sisi kama Waislamu, azungumze huko anakozungumza siasa safi, isiwe sababu ya kuharibu amani ya nchi yetu. Haya mambo yanapita. Mtu akiwa mbunge, akiwa rais, kuna muda, lakini Utanzania pale pale, Watanzania pale pale. Wenzetu kule hakuna pa kukimbilia. Vitoto vidogo vile vya Kipalestina vinauawa namna kama ile. Mpaka juzi Nilikuwa na mimi nauliza nikasema, hata kama nina ugali wangu wa muogo nitapata wapi fursa nichangie? Tena Waislamu nakwambieni, kuna njia bwana, michango yetu inafika mpaka Palestina. Niliona klipu wa Palestina wanasema shukran Tanzania, shukran Tanzania. We mtu anakufa mpaka na njaa, hatari hii. Ni kukosa amani, ni kukosa amani. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, na tunamwomba Allah yaishie huko huko, hapa yasifike. Mfano miji ile ya Palestina ndio miji mikubwa yenyewe ile, mitume wote asema alladhi barakna haula, ile ni ardhi imebarikiwa, asema akthar al-anbiya bu'ithu wa matu hunaka, mitume wengi wamekufa pale na amezikwa pale. Leo watu wanafanya uhuni wazi wazi. Kwa hiyo tunamuomba Allah atupe na sisi amani, na nimeizungumza amani kwa sababu ndo Uislamu wetu, na sisi Waislamu si wavurugaji wa amani. Tunamwomba Allah atuongezee kila la kheri, atuepushe na kila la shari. Wenye madeni Allah awape taufiki walipe, ake madeni nao pia yananyima amani. Mtume kasema tusikope, ake madeni yanalaza macho, na mdeni aongee kidogo kidogo, akija anaongea kwa sauti, hela yangu, alimradi akukoseshe amani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Nilikuwa navutavuta lakini naona simuoni imamu.